Na magoli 8. Alimaliza mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo mechi ya leo mwamuzi katung'ata na Benchika katutoa kwenye mashindano. Maana sasa hizi kombe sisi basi.
Sawa, njoo, sogea.
Umeona? Kombe sisi basi.
Sogea, sawa. Sawa, niaje tamili yako?
Kwa nini unasema hivyo?
Ya, kombe basi, hamna kombe. Huwezi wewe saizi hata ukishinda kiporo, maana ni pointi 9 unatuzidi, kombe unalichukua kwa njia gani? Saizi kuna mtu yuko Central kwa sababu ya hasira. GB 64 yeye amesababisha, na wanajijua viongozi wa Simba, tukimtaja Mangungu kokote alipo toka ameingia, hakuna alichokifanikisha Simba zaidi ya ngao ya jamii tulipata kule Tanga kule.
Kweli Tanga hamna.
Full stop. Sasa ngao ya jamii ni kombe.
Unadhani GB 64 anakosa ama
Alifanya kosa kwa sababu aliongea kauli ya uchochezi, lakini aliongea kwa hasira. Kwani GB 64 ndio yuko leo Simba? Ni mwanachama muda mrefu. Kwa hiyo manake viongozi wanatambua kwamba makosa yao wanayofanya yako wapi. Kwa hiyo mapema tu Mangungu akae pembeni. Saa hizi anatembea na mabodyguard. Mechi zote za mikoani za hapa Mangungu hayupo. Hata leo Mangungu nadhani hakuwepo hapa. Sidhani kama alikuwepo hapa Benjamin Mkapa. Kwa nini anaogopa kuja viwanjani? Watendee haki wana Simba. Simba kauli yetu mbiu ni Simba nguvu moja. Sawa? Kauli ya Simba, Simba nguvu moja. Sasa nguvu moja ipo? Nguvu moja hamna. Simba hata wakisema msimu ujao watasajili, tukiendelea na viongozi hao hata aje huyo Haaland, Simba hawezi kushinda.
hata aje
Sawa? Shida ya Simba ni umoja. Kwa hiyo aondoke aje mwingine.
kiwango cha Jobe pamoja na wachezaji waliocheza?
Viwango vao ni vya kawaida, lakini yeye ndio amesababisha kuwaleta. Leo unawekaje benchi? Wape majukumu yao tu wakosoe. Huwezi kuwaweka nje. Ndio maana nasema Benchika ametufungisha klabu bingwa, ametufungisha kwenye ligi kuu leo.
Sawa. Sawa, majina yako
Kwa majina naitwa Julius Robert, ni mshabiki wa Simba.
Rudia, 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 majina.
Kwa majina naitwa Julius Robert, nimetoka Shinyanga kuja kusupport timu yangu Simba. Lakini kwa kitendo kama hiki bwana, Simba kiukweli tunaumia. Nilichokuwa naomba timu yetu basi jaribu kuongeza tu uongozi, naomba ukae chini uongee, maana tuliona posti juzi hapa Mo amekaa ameongea na bodi, sasa tukajua kuna kitu kinaweza katendeka, lakini hali ni ile ile. Kwa hiyo mimi nachoomba timu yetu nazidi kuumia sana, viongozi naomba mtusikilize, tuko chini tunaumia.
Ni nini sababu ya Simba kuendelea kupoteza? Unadhani uongozi una nafasi ya Simba kuendelea kuwa na performance mbovu?
Ya uongozi nao unachangia, maana uongozi una ushawishi mkubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo endapo uongozi unapokuwa umelegalega, hata kwa wachezaji inakuwa kuna kulegalega. Kwa hiyo naomba uongozi ukae chini uelewane.
Mashabiki mmeonekana sio sehemu ya kuisupport timu yenu, mmetokea wachache siku ya leo. Mnadhani ndo mnaidhoofisha timu kuwa na performance ndogo vile vile?
Hapana, tunaumia kwa kitendo kinachotokea. Mechi ya tatu leo tunapoteza mechi, tumetoka klabu bingwa tumeenda Kigoma tumetoka suluhu, tumekuja Singida tumetoka suluhu. Kwa hiyo ni chachu ambazo zinaweza zinatokea, ambao matokeo timu inaleta kupoteza. Kwa hiyo hata wachezaji wameona hii kwa mashabiki, kwa hiyo anaweza akaja akapata ziaka kama hiyo leo.
Unadhani Simba wanapaswa kufanyaje ili warekebishe hii?
Simba naomba tujikaze, naomba tu timu yetu, viongozi wakae chini wajadili ni nini kinachotakiwa kifanyike. Wenzetu kuna misimu kadhaa wamepitia, lakini wakajirekebisha, lakini na sisi tunaanza tumepitia hiyo changamoto. Naomba uongozi ukae chini na upitie hilo jambo. Asante.